Watakuja wengine wanaovipata kwa wakati. Make sure mwanaume unapambana. Na mwanaume usitake kwanza kujichubua. Unajua kuna wanaume anajichubua. Tulikuwa nao hapa. Navaa heleni kabisa. Paka rangi miguuni. Mwanaume kabisa. Anaweka kidole kimoja hiki. Mwanaume kabisa. Tunachukua jamani, naona tembea hivi. Tunataka hivi kabisa mwanaume. Alafu ukiumizwa tu kidogo eti oh my God. Oh, of course. Yeah. Mwanaume unatakiwa unene kwa lugha. Pambana, fanya kazi. Unafyatua tofali huku unanena, hata kama nena yako ni mbaya. Nena yako shamba la trekta, shamba la trekta, shamba la trekta, nena shamba la trekta, shamba la trekta. Huku unafanya kazi. Nyumbani panakaa sawa. Hiyo ndo sifa. Amen. Na mwanangu, mwanaume ukitaka akuoe muulize una kazi gani? Kule nyumba tumesikilizana? Amen. Amen. Watu wa huku tunyamaze, watu wa kule amen. Watu wamelala kule. Amen. Naomba usiolewe na mwanaume ambaye hana kazi. Usipokeaje wanaume ambao hawana kazi. Muulize una kazi, unajua kulea, angalia anajijua tayari, anajua kujitunza. Ndala inaisha upande. Badilika mwendo, anaenda kushoto. Unamuuliza jamani, kwa sababu imeisha upande. Imeisha huku, amehamisha mguu kwa hivi ili isiishe. Muulize kama umeshindwa kutunza hicho, mimi utanitunza? Jiweke msimamo. Mungu hawezi akakuacha. Sema amen. Naomba nielewe kabisa. Mtu ukijitunza, Mungu hawezi akakuacha hata kama damu ya ukoo inazungumza nini. Unapojitunza, Biblia inasema Mungu anakupa wa kufanana naye. Wa kufanana naye kabisa. Na mwingine usije ukawaza, baba, mimi mume wangu hazimtoshi. Nilishasema, naomba nirudie tena sentence. Ukiolewa na mwanaume akili hazimtoshi, chukua za kwake, changanya na za kwako ili ziwatoshe. Watu wakasheshe sawa? Mwanaume hazimtoshi, chukua za kwako, changanya, zitawatosha baadaye. Hakuna kuachana. Naomba nizungumze tena. Hazimtoshi, kusanya zako zinazokutosha wewe na zake zikusanyeni, zitawatosha. Amen. Aongeze mke wa pili. Mwanangu, ni marufuku kuondoka. Hiyo oda anazungumza, ni marufuku kuondoka. Pambana.